Funguo ya Haki. Hivi unafahamu kuwa una haki ya kuishi katika mazingira safi na salama hata kama una kipato duni? Sasa basi, kutokea Dodoma, wapo waliotoa elimu na wapo walionufaika na kufahamu haki za kuishi katika mazingira safi na salama.
Naitwa Vedasto Lawrence, afisa mawasiliano wa Reaching the Unreached Tanzania RUT. Kwa sasa tunatekeleza mradi wa Urban Legal Empowerment uliofadhiliwa na Legal Services Facility LSF. Mradi huu umejikita kuwasaidia watu wenye kipato cha chini waishio mjini kuishi kwenye mazingira safi na salama. Mradi huu umekuwa tunu kwa wakazi mbalimbali wa jiji la Dodoma baada ya kutambua haki zao za kuishi kwenye mazingira safi na salama, kama anavyosimulia mnufaika wa mradi huu kutoka kata ya Tambuka Reli, jiji la Dodoma, Bwana Hamisi Hussein.
Naitwa Hamisi Hussein, mkazi wa jiji la Dodoma, kata ya Tambuka Reli. Binafsi ni mnufaika wa mradi wa mazingira unaotekelezwa na RUT uliofadhiliwa na LSF. Kutokana na mradi huu unaofanyika kwenye kata yangu, umenisaidia kuishi kwenye mazingira safi na salama, baada ya kutambua haki na wajibu wa kuishi kwenye mazingira safi na salama, pamoja na njia bora ya uhifadhi wa taka. Tenganisha taka, kwani taka ni mali.
Elimu ya mazingira inayotolewa na Reaching the Unreached Tanzania RUT na imeleta matunda kama ulivyosikia. Mpango huu unasimamiwa na LSF na kuratibiwa na Wizara ya Katiba na Sheria kwa ufadhili wa Danida, DFID na European Union. Tembelea kituo cha usaidizi wa kisheria kilichopo katika wilaya yako. Na kumbuka, huduma hizi ni bure na wasaidizi wa kisheria wapo kwa ajili yako nchi nzima. Kupata mawasiliano ya wasaidizi wa kisheria katika eneo lako, tembelea kurasa zao za mitandao ya kijamii. Facebook ni Legal Services Facility Tanzania, Twitter @LSF Tanzania na Instagram Legal Services Facility, na tovuti yao ya www.lsftz.org au download application ya Haki Yangu. Funguo ya Haki.